Hizi ni shangwe, nderemo na vifijo vikitawala katika ardhi ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, ikionyesha moja ya kikundi cha Katoro Terminal Group wakicheza kwa shangwe baada ya kukabidhiwa gari aina ya Tata yenye thamani ya shilingi milioni 150 na halmashauri ya wilaya ya Geita, ikiwa ni sehemu ya mikopo ya asilimia 10. Leo na kukutanisha na mmoja wa wapiga debe wa stendi ya Katoro akiwakilisha kikundi cha Katoro Terminal Group aliyefahamika kwa jina la Alex Mwita, akizungumza namna walivyofanikiwa kupata mkopo, wakianza kwa kuchangishana kiasi cha shilingi 1,000, kikundi ambacho kinaundwa na jumla ya vijana 7 kutoka mamlaka ya mji mdogo Katoro.
Kikundi chetu kilianza mwaka 2017. Kikundi chetu ni cha wapiga debe, tupo pale ndani ya stendi ya Katoro, na tulianza kwa kujichangisha michango tukiwa tunaita kama ada ya shilingi 1,000 moja. Tukaendelea na michango hiyo kama ada ya shilingi 1,000 moja. Baadaye tukapata fursa, tukaona fursa ya mikopo. Kwa hiyo tukaja kuchukua mkopo wa kwanza, tulichukua 2020. 2020 tulipewa milioni 13,500,000. Tukafanikiwa, tukailipa. Baada ya hapo tukapewa tena mkopo mwingine wa milioni 21. Hiyo nayo pia tukamaliza, tukalipa hiyo. Tukaona sasa ni vema, maana sisi ni wapiga debe. Pale tulikuwa tunapakia gari za matajiri, tukaona kuna fursa na sisi tunaweza tukapata angalau gari letu. Basi tukawashirikisha halmashauri ya wilaya ya Geita, na wao bila hiana wametupatia mkopo wa shilingi milioni 150, ndio tumekwenda kuchukua gari hiyo. Kwa hiyo kwa sasa na sisi tunamiliki gari aina ya Tata.
Alex Mwita anazungumza mafanikio ambayo tayari wamekwisha kuyapata kupitia mkopo ambao walianza nao, ikiwemo uwepo wa bajaji 18 zilizomo ndani ya mamlaka ya mji mdogo Katoro pamoja na gereji ambayo ilikuwa ikiwasaidia kutengeneza vifaa vyao vya moto.
Katika swala la uwekezaji, sisi kama kikundi tunamiliki bajaji 18, na hizi bajaji 18 ziko barabarani zinafanya kazi ndani ya mji wa Katoro. Pia tuna gereji hii huwa inatusaidia katika kurekebisha bajaji zetu, na pia hii gari pia itakuwa pale, tutakuwa tunaifanyia service zote pale kwenye gereji yetu. Kwa hiyo mafanikio kama kikundi ndio hayo. Pia kuna mafanikio ya mtu mmoja mmoja, maana pia huwa tunapeana hizi pesa mwisho wa mwaka tunagawana, na tunaangalia kwamba mtu pesa unayopewa iende kwenye swala ambalo ni la kimaendeleo zaidi. Hatutoi pesa tu kwa ajili ya starehe na anasa, hapana. Tunatoa pesa zinakuwa ni kwa ajili ya maendeleo ya kijamii.
Je, ni nini malengo yenu kama kikundi cha Katoro Terminal Group?
Malengo yetu, tuna plani tuwe na kampuni kubwa ya usafirishaji kama Mungu atapenda, na halmashauri ikiendelea kutubeba, tunafikiria tuanzishe kampuni kubwa ya usafirishaji. Kwa hiyo malengo ni kuongeza gari tuwe nazo nyingi, na bajaji pia tutaziongeza zitakuwa nyingi. Hayo ndio malengo yetu kama kikundi.
Wahenga siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Msemo huu unadhihirika baada ya halmashauri ya wilaya Geita kuwakabidhi gari hilo, huku diwani wa kata ya Ludete Jumanne Msungwi kuwafanyia sherehe baada ya kukabidhiwa gari hilo.
Halmashauri tumeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 195 kwa vikundi 210. Na hapa leo tuna kikundi cha Katoro Terminal ambacho kinafanya vizuri kimsingi kwenye miradi yake. Mkopo wa kwanza tulikipa milioni 13, wakanunua bajaji, wakaanza biashara ya bajaji pale Katoro. Mkopo wa pili wakapewa milioni 21, wakaongezea mtaji. Na mkopo wa tatu tumewapa milioni 150 kwa ajili ya kununua hili basi aina ya Tata. Kimsingi kinachowasaidia hawa vijana ni waaminifu. Na fursa zipo, serikali inatoa fursa. Lakini kinachowasaidia hawa vijana ni waaminifu. Wakipewa mkopo wanarejesha kwa wakati, wanaendelea kukua.
Vijana wenzangu wote, Naendelea kusisitiza kama diwani wenu, tutengenezeni vikundi. Mmesikia historia ya Katoro Terminal. Walianza kwa kiasi cha shilingi milioni 13, wakapewa milioni 21, wamekuja wamepewa milioni 150. Lakini Mheshimiwa Mbunge, tumetoa mikopo ya vikundi 53 halmashauri. Vikundi 53. Kazi sio bajaji wala sio pikipiki tu, bodaboda. Kuna vikundi tumevipatia vya ushonaji, kuna vikundi vimepatia vya ufugaji wa mbuzi, kuna vikundi tumevipatia vya mapambo, maternity, wananunua matenti, wanaanzisha kikundi cha mapambo. Kuna vikundi tumevipatia vingi. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu mikopo inatoka.
Diwani wa kata ya Ludete Jumanne Msungwi anawaasa vijana hao bila kusahau ambao wamekuwa wakibeza mkopo huo wa asilimia 10 ambayo imekuwa ikitolewa na halmashauri nyingi hapa nchini.
Usichoke wala usikate tamaa. Hakuna fedha inayotafutwa na hakuna fedha inayotafutwa kwa haraka kwamba hapa hapa utoe maelezo na hapa hapa upewe fedha. Jamani, tunafanya fedha inatafutwa hivyo? Haiwezi kutafutwa hivyo. Kwa hiyo naomba muwe wavumilivu. Lakini nimemsikia mzee wangu ameongelea swala la Kaseme. Kaseme diwani tunaye Kalamla, diwani wa pale Kaseme, na mimi ndio mwenyekiti wake wa halmashauri. Afisa maendeleo yupo, nitampigia Kalamla, afisa maendeleo atawaiteni pale, ataitisha mkutano, atatoa semina mzee.
Mwandaji wako ni Baraka Fjaudience kutoka Geita. Msomaji wako ni mimi Mzalendo TZA.